بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, na wale wote ambao wanafuatilia mfululizo wa vipindi hivi kutaka kujua mambo ya msingi ya dini ya Kiislamu, na wakaribisha tuendelee katika mfululizo wa vipindi vyetu vya somo hili. Kwa sasa tukiwa tunaangalia juu ya fani ya tarehe au historia, tukiwa tunaangalia juu ya mada mbalimbali ambazo zinafundishwa katika kidato cha tatu. Katika kipindi kilichopita tulianza kutazama ni mambo gani ya msingi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya mara baada ya kufika katika mji wa Madina kwa ajili ya kuanzisha dola ya Kiislamu. Tulikuta kwamba mambo ambayo tuliyataja ni mambo manne. Jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya ilikuwa ni kujenga msikiti ambao ulitumika kama makao makuu ya dola ya Kiislamu, na shughuli zake na kazi zake mbalimbali tulizibainisha katika kipindi kilichopita. Jambo la pili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya ilikuwa ni kuunda umma wa Kiislamu ambao leo tutauangalia tena kwa kina kwamba aliundaje umma wa Kiislamu, na vile vile tutatazama jambo la tatu ambalo lilikuwa ni kuunda juu ya mkataba wa Madina ndani ya Madina yenyewe, kwa sababu kulikuwa kuna watu ambao ni Waislamu na ambao sio Waislamu. Lakini vile vile tutatazama juu ya uundaji wa mikataba ya amani pamoja na makabila mbalimbali yaliyokuwa yanaishi jirani na Madina. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka, tuanze kutazama juu ya namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyounda umma wa Kiislamu. Tukumbuke kwamba Madina kulikuwa kuna Waarabu ambao walikuwa katika makabila makubwa mawili. Kabila la kwanza ni Aus na kabila la pili ni Khazraj. Hawa makabila haya mawili yalikuwa katika uhasama wa vita visivyokwisha kwa muda mrefu. Kundi la pili ambalo lilikuwepo Madina ni Mayahudi ambao daima wakiwa wanachochea na kuwachonganisha hawa Waarabu wa makabila haya mawili ya Aus na Khazraj, ili wao Mayahudi waweze kuwa juu yao na kuwanyonya kiuchumi. Kundi la tatu lilikuwa ni Mayahudi waliokuwa wenye nguvu za kiuchumi, pia waliweza kuzungushia makazi yao ngome. Koo za Mayahudi zilikuwa ni takriban tatu zenye nguvu, lakini zilikuwepo na nyingine ambazo hazikuwa na nguvu sana. Katika zile koo ambazo zilikuwa zina nguvu, moja ni Banu Quraiza, ya pili ni Banu Kainuka na ya tatu ni Banu Nadhiri. Baada ya Aus na Khazraj kuwa Waislamu, walizika tofauti zao, na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita wote kuwa ni Ansari, yani wasaidizi wa Uislamu. Na Waislamu waliotokea Makka ambao walihama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nao vile vile walitupilia mbali tofauti zao, zikiwepo tofauti za kikoo na kadhalika. Na baada ya kufika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita kwa jina moja, Muhajirin, yani wale watu ambao wamehama. Jambo la pili baada ya ujenzi wa msikiti kama tulivyosema, ilikuwa ni kutatua tatizo la kiuchumi lililowakabili Muhajirin. Na sasa nadhani tukisema Muhajirin tutakuwa tunaelewana, kwa sababu ni wale ambao walihama kutoka Maka kwenda Madina kwa ajili ya kuondoka kwenye matatizo yaliyokuwa yanapatikana katika mji wa Maka. Sasa hawa walikuwa na matatizo makubwa matatu.
Tatizo la kwanza ni kwamba hawakuwa na makazi. Tatizo la pili ni kwamba hawakuwa na chakula, na tatizo la tatu ni kuwa hawakuwa na nguo na mahitaji mengine muhimu. Kwa hiyo utatuzi wa awali aliofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kuunganisha jamii, yani udugu wa Kiislamu katika matendo. Hivyo basi Muhajirina walikusanywa na kisha Ansari nao wanaojimudu kidogo kiasi cha idadi ya Muhajirin wakakusanywa. Ilipigwa kura katika kila mmoja wa Ansari likimwangukia jina la mmoja wa Muhajirina ili awe ndugu yake wa kidini. Udugu huu ulikuwa mzito kwelikweli kwa sababu ulifungamana na mapenzi na huruma. Upande wa Ansar ulikuwa radhi kutoa kila nusu ya kila mtu alichokuwa na kimiliki ampe ndugu yake wa upande wa Muhajirin. Anasimulia Anas bin Malik radhiallahu anhu kuwa Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu alipokuja kwetu Madina, Mtume wa Allah aliunganisha udugu wake na Saad bin Rabi aliyekuwa ni tajiri. Saad akasema, Ansar wananifahamu kuwa mimi ni tajiri mkubwa kuliko wao wote, hivyo nitagawanya mali yangu katika sehemu mbili, yako na yangu, na nina wake wawili, chagua umpendaye ili nimpe talaka, na baada ya kipindi cha eda umuoe. Abdurrahman bin Auf akasema, Allah akubariki wewe na familia yako, yani wewe na wake zako. Badala yake aliomba aoneshwe sokoni akafanya biashara. Alikwenda kufanya biashara sokoni, na siku ile akarudi na faida ya mkate na yogurt na siagi. Maneno haya tunapata katika Sahihi Bukhari kuonesha kwamba watu walikuwa radhi wagawanye mali zao mapande mawili, na hata wake zao, mtu aache mke mmoja, mke wa pili aolewe na ndugu yake, kwa namna ambavyo watu walikuwa na mahaba makubwa juu ya dini yao. Katika hili Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qurani, basi wapewe mali yao mafakiri wa miongoni mwa Muhajirina ambao walifukuzwa katika nyumba zao na mali zao, wakahiari kuacha hayo kwa ajili ya kutafuta radhi na fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuinusuru dini ya Allah na mtume wake. Basi hao ndio Waislamu wa kweli. Na pia wapewe wale waliofanya maskani yao hapa Madina na wakautakasa Uislamu wao kabla ya kuja hao Muhajirina, na kawapenda hao waliohamia kwao, wala hawaoni dhiki nyoyoni mwao kwa hayo, ingawa wenyewe wana hali ndogo, na waepushwao na ubakhili wa nafsi zao, hao ndio wenye kufaulu kweli kweli. Haya ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu anayatamka katika sura ya 59 aya ya 8 na ya 9. Muhajirin hawakutaka kuwa mzigo kwa ndugu zao Ansar. Walijitahidi na kufanya kazi mbalimbali za biashara kwa kadiri walivyoweza. Amesimulia Abu Huraira radhiallahu anhu kuwa Ansari walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tafadhali gawanya mashamba yetu ya mitende kati yetu na Muhajirin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa. Ansari wakasema katika pendekezo lingine, Muhajirina wafanye kazi katika bustani zetu za mitende, kisha tutagawana matunda yatakayopatikana hapo. Muhajirina wakasema hili tunakubaliana nalo, kwamba wao wafanye kazi kisha wagawane kipato kutokana na kile ambacho wamekivuna kwa jasho lao. Hayo ni mazingira ambayo tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza, aliweka udugu mkubwa miongoni mwa Muhajirina na Ansar. Baada ya kukamilika hili, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandika mkataba wa Madina ambao inaitwa Madina Charter. Lengo kuu la mkataba huu ni kuwa mji wa Madina uwe na amani. Huu ni mkataba wa amani baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na makabila ya Mayahudi. Aliwathibitishia kuwa hana ugomvi na mitume waliomtangulia, bali aliyokuja kuwathibitisha. Na haya tunaambiwa katika sura ya 13 aya 15. Mwenyezi Mungu anasema, hakika sisi tumekuleteni mtume aliye juu yenu kama tulivyompeleka mtume kwa Firauni. Haya ni maneno ambayo yanapatikana katika sura ya 13 aya 15. Kwa hiyo Mayahudi wakaona kwamba huyu ni mtume kama alivyokuwa Musa kwa Firauni. Kwa hiyo mtume Musa alayhi salam ambaye alipelekwa kwa Firauni, ndivyo hivyo hivyo ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alipelekwa kwa wale watu ambao wametakabari, wamechupa mipaka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga kama walivyofunga katika siku ya Ashura. Wanaelekea kibla kimoja cha Yerusalem, yani Baitul Muqaddas, wakati wa kusali, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga nao mikataba. Hii ndiyo katiba ya kwanza iliyoweza kuandikwa ulimwenguni. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kutaka wawe karibu na hawa watu, lakini vile vile akaona ni bora afunge nao mkataba. Kwa hiyo mkataba unasemaje? Mkataba unasema maneno yafuatayo: kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Huu ni mkataba kati ya Muhammad mtume wa Allah unaotawala mahusiano ya waumini na waliotii miongoni mwa Makuraish toka Makka na Wayathrib wenyeji wa Madina na wafuasi wao na waliojiunga na waliopigana pamoja nao. Hawa wanaunda jamii moja, yani umma mmoja dhidi ya wengine. Muhajirina wa Kikureish watawajibika kwa kauli zao na watalazimika kulipa fidia kufuatana na mila zao, na watawakomboa mateka na wanaokandamizwa, na wataishi pamoja kwa upole na haki na waumini. Watu wa ukoo wa Ansari watalazimika kulipa fidia kufuatana na mila au taratibu zao za sasa, na wataishi na waumini kwa upole na haki. Vile vile koo za Saida, Al-Harith, Jusham na Najjar, hizi zote zikiwa ni koo katika Khazraj, na koo za Amir bin Auf, Ali Nabat na Al-Aus watalazimika kukomboa mateka wao na kuishi kwa upole na haki. Pia mkataba unaendelea kusema kwa kusema, na haruhusiwi muumini kumzuia au kumfitinisha mteja wa muumini mwingine na muumini huyo. Yeyote atakayekuwa muasi na anayetaka kueneza uonevu, uadui ama uchochezi kati ya waumini, basi atakuwa adui wa kila mtu, hata kama ni mtoto wa mmoja wao. Muumini haruhusiwi kumuua muumini mwingine katika kumlipia kisasi asiye muumini, na wala haruhusiwi kumsaidia asiye muumini dhidi ya muumini. Yeyote kati ya Mayahudi atakayefuata atapata msaada na usawa na hatadhuriwa na wala adui zao kusaidiwa dhidi yao. Hakuna mkataba tofauti wa amani utakaofanywa wakati waumini wanapigana katika njia ya Allah. Mkataba unaendelea kusema, yeyote atakayemuua muumini siyo haki lazima alipizwe, yani kwa lugha nyingine lazima auawe. Waumini wote watakuwa pamoja katika kulipa kisasi dhidi yake. Mayahudi watachangia katika gharama za vita pamoja na waumini pale vita hivyo vitakapokuwa dhidi yao wote wawili. Familia za Mayahudi hasa zile zilizoshikamana na ukoo za Auf, Majari au Aus na kadhalika, ni kitu au ni watu ni kitu kimoja na waumini. Mayahudi wataendelea kuwa na dini yao na Waislamu dini yao. Mayahudi kutoka koo mbalimbali na wafuasi wao watakaokosa na kwenda kinyume na haki watakuwa wanajinuiza wenyewe na familia zao. Uaminifu ni kinga dhidi ya hiana, yani au usaliti. Marafiki wapenzi wa Mayahudi ni sawa na Mayahudi. Hakuna anayeruhusiwa kwenda vitani isipokuwa kwa ruhusa ya Muhammad, ingawa hatazuiliwa kulipiza kisasi kwa jeraha alilopata. Mayahudi watalipa gharama zao na waumini za kwao. Iwapo mmoja wao atashambuliwa, itabidi apate msaada wa mwingine. Yathrib au Madina itakuwa sehemu takatifu na itaheshimiwa na wote watakaojiunga na mkataba huu. Wageni wenye kupatiwa hifadhi watatendewa kama wale wanaopewa hifadhi, lakini hakuna mgeni atakayepata hifadhi isipokuwa kwa ruhusa ya kabila lake. Mwanamke atapewa hifadhi kwa ruhusa ya familia yake. Mgogoro au jambo lolote linaloweza kuleta matatizo litarudishwa kwenye hukumu ya Allah na Muhammad. Pande zote katika mkataba huu ni lazima zisaidiane katika kujihami na mashambulizi dhidi ya Yathrib. Kama watatakiwa kufanya amani ya kulinda, itabidi wafanye hivyo, na kama wataweka masharti au madai hayo kwa Waislamu, itabidi yatekelezwe, isipokuwa wakati wa jihadi. Kila mmoja atapata sehemu yake kutokana na upande wake. Allah anakubali mkataba. Mkataba huu hautamlinda asiyetenda haki na mkosaji. Allah ni mlinzi wa watu wema na wacha Mungu, yani muttaki, na Muhammad ni mjumbe wa Allah.
Hayo ndio maneno ya mkataba yalivyokuwa. Kipindi kinachofuata tutaangalia juu ya uchambuzi wa mkataba huu. Hadi kipindi hicho ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.